Kamala. Tena iwe siri ya mimi na wewe katika familia yetu hii. Usije ukatangaza huko zindiko langu likaharibika bwana. Umesikia? Huyu mtoto kapatwa na nini huyu?
Ah. Shika hii pesa. Utaenda kununua sukari na vitafunwa. Kama atakuja mtu yote kuniulizia, mwambie mimi nimeenda kule kwa yule mama mjane yule. Sawa?
Haya, sawa.
Eh.
Asma, mimi natoka naelekea duka madawa. Naomba usije ukatoka mpaka naporudi mimi.
Sawa dada.
Haya.
Mama. Mama.
Be.
Na mgeni.
Mgeni?
Eh.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Za utokako.
Nashukuru kwa kweli.
Karibu.
Asante sana. Jana nilikutana na binti yako kule njiani. Nikampa taarifa kwamba ukirudi kwa mama, kwanza mpe pole, kisha mwambie nikipata muda nitakuja kuja kumsalimia.
Kweli nilizipata salamu, aliniambia.
Kwa jana sikupata bahati, ndo nimekuja leo. Mama Sabla, kama unavyojua mimi na wewe tumetoka mbali. Maana kujuana kukiwa kukubwa inapelekea kuwa ndugu.
Ni kweli.
Mimi kama ndugu yako siwezi kukuona unahangaika hangaika kwa kitu kinachokusumbua nikiwa nakijua.
Ni kweli.
Hapa kijijini kwetu kwa kweli kabisa kuna watu wanausuda, kuna watu wana viropapu, kuna watu makatili. Wakiona tu mtu ameanza kufanikiwa, amepata kibanda kizuri na nini, basi viroho vyao vinakunja. Wana uwezo kupokea hata sumu. Masabla. Hivi mpaka leo umeshabaini kitu kilichomuua mumeo?
Kiukweli hata sifahamu.
Hiko ndicho kilichonileta. Na baada ya kujua kabisa kwamba wewe unateseka, wewe unahangaika Masabla, unapata shida, mawazo yanakuzonga, eh? Auli kwa raha, aunywi kwa raha, aulali kwa raha. Mama Sabla, wewe mimi ndugu yangu, lazima nikueleze ukweli. Na swala hili bwana Tindwa nilimwambia muda mrefu. Hiki unachotaka kukifanya sio kizuri. Hebu jaribu kutafuta njia nyingine. Hatutakiwi kumtafuta mchawi. Mchawi ni mume wako ulioachana naye, Bwana Tindwa. Bwana Tindwa ndiye aliyethubutu kumuua mume wako huyo.
Lengo na mazumuni, ukimaliza ada tu aje kukurudia.
Hebu ngoja kwanza. Tindwa yeye huyu ninayemfahamu mimi huyu
Nilimkataza sana asije akafanya vitu kama hivyo. Leo inapelekea mpaka mimi na bwana Tindwa urafiki umekufa kwa sababu hizo.
ndio alosababisha kifo cha mume wangu.
Aswa.
Mume ambaye alikuwa ananijali, alinithamini na kunipenda. Leo ndo sababu ya chanzo cha kifo cha mume wangu. Hapana, kwa hili sitakubali. Niko tayari kufanya chochote.
Ewa, hapo sasa upo pamoja na mimi. Hapo upo tayari kufanya kitu chochote, upo pamoja na mimi, na mimi nitakuunga mkono asilimia zote. Nikuulize swali hapo, uko tayari kulipiza kisasi kwa kifo cha mumeo?
Yaani nipo tayari kufanya chochote kile, na mimi nitamlipizia kama alivyomfanyia mume wangu, na mimi nitafanya. Haiwezekani aniulie mume wangu kirahisi rahisi kama hivi.
Sawa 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 kabisa. Kamata, funika mkono wako. Hiko nilichokupa hiko ndicho kitachofanya wewe uweze kulipiza kisasi kiurahisi. Unachotakiwa kufanya, ikifika usiku, kishike hiko kitu vizuri, kisha sema nipeleke kwa Chanda. Utafika katika uwanja wangu. Baada ya hapo, nitakuelekeza jinsi ya kulipiza kisasi kwa njia za giza.
Chanda huo sasa, mbona kama uchawi?
Mama Sabla, huo sio uchawi, hizo ni tamaduni na ndiyo kitafanya jambo letu liwe rahisi. Ila kama unaona hauwezi kufanya hivyo, sawa, nipe kifaa changu.
Hapana, nitafanya hivyo na niko tayari kwa chochote na nitafanya.
Umekuwa wewe ni jasiri. Tukutane usiku
Sawa
kwenye uwanja wa nyumbani.
sawa
Haya Mama Sabla,
sawa.
kwa heri.
Haya, karibu.
Asante.
Mm.
Mwafika mwafika nani wafika wafika majeri magara ndani ganyapanda wagera wagera masuku mwafika mwafika nani wafika wafika majeri magara ndani ganyapanda. Mramba, mbona umekuja muda huu nyumbani?
Mimi nilikuwa jana ukuja nikajua umepatwa na tatizo.
Hapana Mramba, mimi niko salama. Umeshaelewa, naomba uondoke, mimi nitakuja.
Hata jana ulisema hivyo hivyo, lakini hukutokea mpenzi wangu.
Mramba, nielewe basi, jana ilitokea dharura tu. Naomba uondoke, dada akirudi nitakuja. Sasa hivi dada hayupo, akirudi tu nitakuja. Naomba uondoke.
Basi usinifanyie kama jana.
Mramba, nielewe basi, nielewe jamani, naomba uondoke.
Basi.
Mramba, naomba uondoke.
Afadhali nimekukuta hapa.
Nakuchukia baba. Baba gani mwenye roho kinyama eh? Baba gani muuaji? Baba gani mshenzi wa tabia? Una huruma na mwanao baba. Hivi kweli eh?
Sabla, una tatizo gani? Una akili kweli wewe?
Unafanya hujui sio?